William Ruto amevisifia vyuo vya kiufundi TVETs kwa kurekodi ongezeko la idadi ya wanafunzi waliojiandikisha katika siku za hivi karibuni, hatua ambayo kulingana na rais inaimarisha ujuzi na maarifa ya vijana. Rais alizungumza katika sherehe za kuadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwa vyuo hivyo.
Vyuo vya mafunzo na kiufundi nchini vimeadhimisha miaka 100 tangu kuanzishwa kwa kituo cha kwanza cha Native Industrial Training Depot kinachofahamika sasa kama chuo cha ufundi cha Kabete kilichoanzishwa Julai mwaka 1924. Maadhimisho ya miaka 100 yaliyopatiwa jina la TVET at 100 Torch and Flame yalidhihirisha mafanikio makubwa ambayo nchi imepata kupitia vituo vya TVET. Wakati wa maadhimisho hayo, Rais alithibitisha kuwa serikali imetoa shilingi bilioni 28.3 kwa vituo vya TVET na inapania kuongeza mgawanyo huo katika siku za usoni. Ruto alithibitisha kuwa vituo 70 vya TVET vitanufaika pakubwa baada ya China kutoa shilingi bilioni 13 zitakazotumika katika kuinua vituo hivi vya TVET kupitia ununuzi wa vifaa vya kiteknolojia na vya kisasa.
Sufficient equipment. It is a coincidence that when we are celebrating 100 years, we got news that we have additional equipment to equip our TVETs, because TVET, if education is the key, TVET is the master key.
Rais Ruto aliwapongeza walimu wakuu wa vyuo vya TVET kwa kufanya kazi pamoja na kubadilisha dhana potovu kuhusu TVET kwa kuwa ni vituo vya wale waliofeli, hatua ambayo imesababisha ongezeko kubwa la idadi ya wanafunzi waliojiandikisha katika TVET siku za hivi majuzi.
When I first undertook the journey, because when we started this journey of TVET, there were less than 40,000 students. Today, I'm very happy that we have 350,000 students in TVET. Then, as the deputy governor has said, to go to a TVET institution was almost like a punishment. It had been made to look like that is the place for people who have not done well. But I am very proud that today we have changed the perception, we have changed the branding, we have changed the place of TVET to the extent that last year, up to 9,000 students who had been admitted to universities chose not to attend the university, but to come to TVET.
Rais zaidi aliwaomba vijana kutumia vituo vya ICT vilivyojengwa katika kila wodi ili kuwekeza katika vipaji vyao na kupata mapato yatakayowainua kimaisha.
I was very happy this morning. I went to the ICT hub here in Nyeri. And Mike, a gentleman from the village here, was telling me how in the last 6 months he has made 500,000 working online. I am not talking about somebody working in America. I'm talking about Mike in Nyeri working online here at the TVET institution here.
Vyuo vya TVET nchini vimeendelea kutoa jukwaa inayokuza ajira kwa vijana nchini zaidi na kuleta maendeleo ya kiuchumi. Theo Macharia, Runinga ya KU.